Lakini nina uhakika vijiji vinavyozunguka hapa havina maji. Nasema uongo ndugu zangu? Nasema uongo? Mungu alitupa Ziwa Victoria alipoiumba hii Tanzania, tukapendelewa Tanzania kwa kupewa maji ya Ziwa Victoria. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweza kuyavuta hayo maji, yamefika hapa. Maji kukaa pale na matenki yakiwa ya karefu teramenzi hayana faida kama hayataingia kwa wananchi. Nasema uongo? Sasa Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa kwamba katika gharama ambazo tulizitoa bilioni 24, mkandarasi amefanya kazi nzuri, ametumia bilioni 23, maji yamefika. Na mmeeleza katika miradi wenu wote wa kilomita kadhaa mumeacha matoleo kwa ajili ya kupeleka maji vijijini. Sasa nataka zile fedha ambazo zimeseviwa ambazo zitakuwa bilioni 1.5, leo nikimaliza mkutano hapa, kuanzia kesho waambiwe makandarasi waanze kutawanya maji katika vijiji vilivyoko hapa mpaka Kagongo, ili faida ya maji haya waanze kuyaona haya maji. Wakina mama wameteseka kwa miaka mingi, wakina baba wanateseka, na wanaume wa hapa, nikueleze wewe unatoka Tanga, lazima aoge maji mazuri, lakini pia yaliyochemshwa. Nasema uongo wanaume? Na yale maji hayachotwi na mwanaume, yanachotwa na mwanamke. Kwa hiyo mwanamke akachote maji ya mwanaume akaoge, achote maji ya watoto kula chakula, achote na yeye maji yake ya kuoga. Na saa nyingine anashindwa kuoga kwa sababu maji kwanza yaende kwa mwanaume. Kwa hiyo akienda kitandani, mwanaume ameoga, mwanamke hajaoga. Kwa hiyo maji haya ni ukombozi kwa wakina mama ambao wameteseka kwa muda mrefu. Nasema uongo mama zangu? Wanaosema kweli hebu wanyoshe mikono wakina mama. Are serema, are serema, serema serema, CCM serema, amaji serema. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, pesa hizi bilioni 1.5 kwa njia hiyo hiyo ya kusimamia miradi, na sitaki miradi kichefuchefu, kwa sababu kichefuchefu mwisho wake huwa ni kutapika, na mimi sitaki siku moja utapike. Pesa hizi bilioni 1.5, ikiwezekana katibu mkuu yuko hapa na kamati ya maji inayoongozwa na Dr. Ishengoma ambaye naye ni mwanamama iko hapa pamoja na waheshimiwa wabunge. Kandarasi aanze kufanya mara moja na maji yaanzie kijiji hiki. Hiki ni kijiji cha Isegenye, si ndio? Kaeni tu mheshimiwa. Hapa panaitwaje? Isegenye angu chene. Isegenye lori Isegenye. Isagehe, si ndio? Basi kijiji hiki ndicho kianziwe kupata maji. Na wakati wakiwa wanasubiri, ninajua hapa mmefunga fensi, hamwaruhusu hata yule mji kuja kuchota maji hapa. Unganisheni hilo bomba nililolifungua leo maji, mlitoe nje, watu wawe wanachota kuanzia hapo hapo, na hii kazi ianze kufanyika leo. Olotorenga hena tukangwe menze manyire zugako beja numba jise.
Isegenge oye! Wataalamu wako bado wako kwenye site, kwa sababu huwa kwa mkataba wowote huwa kuna time ya kukaa kwenye site. Kwa hiyo wa involve hao makandarasi na wala wasituombe variation. Hii ni instruction kutoka kwangu. Watafute bomba, waunganishe, koni zipo, nati zipo, hata wasipolichimbia likafunyahoge ikiwa watu waanze kuyachota angalau kesho maji asubuhi. Wakati huo mnafanya arrangement ya kusambaza maji katika vijiji hivi. Maji ni uhai, tunataka Watanzania wafaidi na maji. Maji ni uhai, tunataka zawadi ambayo tulipewa Watanzania na Mungu ya Ziwa Victoria iwasaidie Watanzania. Hakuna sababu ya Watanzania kuendelea kulalamika, wanakunywa maji machafu, wanaugua, wanateseka, wakati tumepewa zawadi ya maji mengi katika taifa hili. Serikali ninayoiongoza, nataka niwaambie wananchi, tutajitahidi kwa nguvu zote kuhakikisha maji yanasambazwa kwa wananchi. Na ndiyo maana tumeamua kuyatoa maji Ziwa Victoria, tumeyaleta hapa Kahama. Wakati tunazungumza kwamba tutayaleta Kahama, watu hawakuamini. Tumeyaleta mpaka Isaka, tumeyaleta Kagongwa, tumeyaleta Isegehe, tumeyapeleka mpaka Igunga, tumeyapeleka mpaka Nzega na tumeyapeleka mpaka Tabora. Tutaendelea kuyapeleka katika maeneo mengine ili Watanzania waweze kuendelea na kufaidi kwanza na uhuru wao, lakini pili na zawadi kubwa iliyotolewa na Mwenyezi Mungu wetu kwa kutupa Ziwa Victoria. Isegenge oye! Ninachowaomba ndugu zangu wananchi wa hapa ambao mtafaidika na mradi huu na wa maeneo mengine, muutunze mradi huu, muutunze. Haya maji yanapotoka Ziwa Victoria mpaka yafike hapa yana gharama kubwa. Hata kuyasukuma kutoka Ziwa Victoria mpaka hapa ni gharama kubwa. Msiyatumie maji haya kufyatua matofali. Msiyatumie kamwe haya maji kufyatua matofali. Haya maji yamechanganywa na dawa kwa ajili ya kuua wadudu. Huwezi ukachukua maji masafi yaliyogharamiwa na serikali yenu mlioiweka madarakani ukayatumia matofali haya kwenda kufyatulia matofali. Myatumie kwa ajili ya kupikia, myatumie kwa ajili ya kuoga. Mwili unahitaji maji safi. Dololefu maha bulelengana okunepa kachiza chiza pya mambo safi. Isegenge oye! Nikisema CCM oye nakosea? Aya, CCM oye! Safi sana. Lakini niwaombe Wizara ya Maji, katika wizara iliyonitesa miaka 5 iliyopita, na hili nataka niliseme ukweli, ni Wizara ya Maji. Miradi ilikuwa haikamiliki katika kipindi cha muda mrefu. Miradi iliyokuwa imekamilika ilikuwa haizidi 30% ya miradi yote iliyoanzishwa, na miradi mingi ilikuwa ni ya gharama kubwa. Yamewekwa humo mambo yanayoitwa feasibility study, detailed design, update design, ambayo pyage nayo bochomo jidoni wizi. Nataka waziri, miradi ambayo ilikuwa haijakamilika, kaa tu waziri, wewe pamoja na watendaji wako walioko ndani ya wizara na wahandisi wote katika nchi nzima wanaodili na maji, kila mmoja katika eneo lake ahakikishe miradi ambayo ipo kwenye maeneo yenu inakamilika. Watanzania wamechoka kusubiri miradi iko kwenye feasibility study na detailed design wakati hawapati maji. Nataka miradi ikamilike. Lakini nataka hii miradi Isiwe na za variation. Nimefurahi sana mfano wa mradi huu ambao mmesevu bilioni 1.5. Nawapongeza sana wasimamizi na mwenyekiti wa hapa mnahitaji Mwamumwasa Kashuwasha, mmefanya vizuri. Nataka miradi ya maji na miradi mingine isiwe inazaa positive variation. Nataka miradi ikamilike mapema, ikiwezekana hata kabla ya muda, lakini isiwe inazaa variation. Nimeshukuru umeanza kuchukua hatua kwa wakandarasi feki waliokuwa kule Mwanga ukawafukuza, kwa sababu ungechelewa kuwafukuza ningekufukuza mimi wewe. Sasa ni vizuri unawahi wale wanaokuchelewesha, fukuza tu, kwa sababu hawakuja huku kutangaza mambo ya mchezo, wamekuja kufanya kazi. Ukitaka hela ya Tanzania lazima ufanye kazi. Kwa hiyo makandarasi ambao umewafukuza kwenye mradi, zungumza na bodi ya makandarasi kupitishia sheria namba 17 ya mwaka 97, wawe wafutwe wasipate kazi yoyote Tanzania nzima. Na kwa vile pia tuna ushirikiano ndani ya East Africa Community, mupeleke pia majina yao kule. Hatuhitaji makandarasi matapeli katika nchi hii. Tunataka mtu akipewa pesa za Watanzania hawa maskini akazitumie kikamilifu kwa ajili ya kukamilisha mradi, na huo ndio mkataba kati ya kandarasi na serikali. Kwa hiyo nizidi kusisitiza, Mheshimiwa Waziri, umeanza vizuri, hongera sana, na wizara yako mmeanza vizuri. Sasa moto ulioanza nao endelea nao, usicheke na hawa makandarasi, cheka na maji utakapokuwa unayanywa, lakini kandarasi kamwe msicheke nao.